Tulipotoka ni mbali, miaka 52 ya huduma na miaka 20 ya kubeba maono kuwa kwaya ya kwanza kumiliki usafiri wa Yutong.
Ukizungumzia Efatha kama Efatha, tangia ilivyoanza mpaka sasa hivi ina miaka mingapi?
Efatha mpaka sasa itakuwa na miaka 52 kwa sababu ilianzishwa mwaka 1972.
Safari hii ya imani imedumu vizazi hadi vizazi. Unapoiongelea Efatha Kwaya, huwezi kuacha mchango wa waasisi mbalimbali waliochochea mapinduzi makubwa ndani ya kwaya, kutoka kuimba kwa kupiga mabiti hadi kwenye mziki wa kucheza. Na hili linatupa sababu ya kusafirisha Injili na Yutong. Hakika ni safari iliyoaminisha wengi na kuacha matumaini mapya kwa wanakwaya.
Ni maono gani ambayo kama kwaya wameyabeba kuelekea katika tukio hilo la tarehe 1?
Kwanza ni maono makubwa kwa sababu tayari wameonyesha nia na uwezo wa kutaka kufanya vitu vikubwa katika nchi hii na pengine Afrika Mashariki na Kati. Uwezo ukakuta kwaya ikiwa na basi kama la Yutong abiria 53. Ni kitu kikubwa kwa kwaya hii na inaenda kuelekea kwenye level nyingine ya kimaendeleo. Kwa maono yao ni makubwa.
Ndoto iliyobebwa na wakongwe kama Mwalimu Nimrod Kipoloza, Mwalimu Imani Mwakalile na wengine kama Bertha na Mwalimu Fredi Mwamakula wakaondoka na mauti, huku azimio hili likibebwa na wanakwaya.
Una uhakika kwamba hili hapa linaenda kukata kiu ya wanaefata?
Ninaamini kabisa kwa sababu ndicho ambacho walikuwa wanakitamani na imekuwa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kiu ya kumiliki usafiri kwa wanaefata imekatika kwa sababu tayari tunalo. Tunamshukuru Mungu.
Mwamko ukoje kwa wanaefata wenyewe?
Mwamko ni mkubwa kwa sababu ni kiu yao ya muda mrefu na walitamani kwa muda mrefu, na hata hivyo kwa sababu ni zaidi ya mwaka sasa tulikuwa tukichangishana kwa muda mrefu. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana, kila mwanaefata anatamani siku aipande ile gari kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mwamko ni mkubwa sana.
Nyufa za kwenye kuta haziwezi kusimamisha ghorofa, na hii ikabebwa kama changamoto katika kusafirisha Injili kutokana na gharama zilizopo kukodisha usafiri na idadi kubwa ya wanakwaya. Tunapotembea katika maono haya sasa, tunaisaka bilioni 175 itakayosaidia kuendesha mradi huu wa basi na kuiwezesha kwaya, ushirika na jimbo kusafirisha Injili maeneo mengi zaidi nchini.
Pengine ni changamoto gani ambazo wamekumbana nazo ukasema jambo hili ni kubwa?
Hili jambo ni kubwa kwa sababu malengo yetu kwanza ni kupata milioni 175. Kwa hiyo si kazi rahisi, kwa sababu kwanza hatujawahi kuwa na lengo kama hilo, ni lengo kubwa sana, na wengi wanakata tamaa kwa maana ya kurudi nyuma wakijifikiria wenyewe, lakini sisi tunawaangalia Watanzania wote ambao wana nia nzuri ya kuona injili inaenda mbele. Tunaangalia kanisa ambalo lina nia nzuri. Serikali imeonyesha nia yake nzuri kwa kusamehe kodi zaidi ya milioni 70. Kwa hiyo tunatakiwa tuone kwamba hili gari linapata pesa za kutosha za uendeshaji. Kama mnavyojua gari ni kubwa na linahitaji mafuta, linahitaji vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusaidia matairi na vitu kama hivyo, lakini pia linahitaji pesa kwa ajili ya uendeshaji injili ya Bwana isikwame. Kwa hiyo ni changamoto kweli, lakini tunaamini kwamba kwa mipango ambayo tumeiweka tutaifikia hiyo 175, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Tunaamini hizo anazo na atatupa.
Guswa na sadaka hii ukawe chachu ya kugusa maisha ya wengine kihuduma, na hakika safari hii tunaiendesha na lengo.
Pengine kama kwaya mmejiandaa, matairi ya Yutong ya kwanza yanakanyaga wapi?
Matairi ya kwanza ya Yutong nafikiri yatakanyaga Dodoma.
Okay. Tumepewa siri.